Imani umeona clip mtandaoni zikimuonyesha Dudubaya pamoja na Wastara wakizungumza kwamba huenda wakaanzisha ama wakaingia kwenye ndoa. Hii unaweza ukaizungumziaje hawa watu wawili hawa?
Hiyo mimi naweza nikaizungumza kwamba huo ni mtihani kwa Wastara, kwa sababu Wastara nafahamu mimi kuwa yeye ni Muislamu. Sasa atakapoolewa na Dudubaya si vibaya, lakini waangalie vizuri, kwa sababu dini yetu sisi bwana iko hivi: mwanaume wa Kiislamu anaweza kumwoa mwanamke wa Kikristo na dini yake hiyo hiyo bila kusilimu, lakini mwanamke wa Kiislamu hawezi kuolewa na mwanaume wa Kikristo mpaka asilimu.
Asilimu mwanaume.
Ndiyo.
Kwa hiyo bwana Godfrey Tumaini ambaye ni Dudubaya asilimu.
Mi kama ningewasiliana naye Dudubaya ningemuomba asilimu, alafu ndo tumpe binti yetu.
Konki Master.
Mi nampenda sana huyu jamaa, yani sina mawasiliano naye, yeye na yule mbilinyi yule anaitwa Too Proud. Too Proud, unamjua?
Mr. Two Sugu.
Sugu yule rafiki yangu vile vile, siku nyingi tu, ila wao hawajui kama mimi nawajua na mimi nawapenda, hawajui.
Kwa hiyo huenda Sugu ajui.
Hajui.
Kwa hiyo ungekuwa na namba ya Konki Master ungempigia simu Konki asilimu ili mpe binti yenu.
Kabisa. Si kwamba ninamlazimisha kusilimu, yani ningemshawishi akaingia katika Uislamu ili tukampa binti yetu. No.
Mama mzazi wa Dudubaya alikuwa Muislamu.
Nasikia hivyo. Kwa hiyo kuingia katika Uislamu yeye, mi naona kama si tatizo. Akiamua anaweza akawa Muislamu.
Endapo kama ataamua, asipoamua
Ataendelea kuwa Mkristo.